Info Channel. Subscribe now.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Tulikuwa tutoto.
Eti Shukuru Mwatulo wa Mbeya eti alikuwa anasema eti sasa hivi mlikuwa wembamba wadogo. Sasa hivi eti tupo wanene.
Ni kweli. Tena wewe mwenzangu, hebu shusha tuone kidogo.
Wapi?
Yaani shusha maeneo ya tumboni.
Nishushe kwenye nini? Huyo si Simba anaonekana hapo, Simba, Simba.
Baba, kitambi kama mkoba wa kinyozi.
Simba. Jiheshimu. Ngitelo mnakiku kapo nyuku yenda.
Tamani, ni katika tu mawasiliano, kwa mfano kwamba tumbo limekuwa linaenda wapi kama
Ngashtuka. Kwa mfano kitu gani? We mwenyewe una tumbo hapo kama tayari. Washakujaza eh?
kitambi?
Matumaini washamjaza.
Ah, unataka nije nitaolewa mimi Chunya huku, unaumwa nini?
Uolewe Chunya. Umeona watu kuchimba madini ndio uolewe nao.
Nitaolewa na maana watu wa madini wana miji hela.
Kama unapenda hela kaolewe na benki.
Unaumwa nini?
Kaolewe na benki.
Mimi nimeokoka wewe, nampenda Yesu.
Kama unaokoka sasa ndio uolewe na watu wa Chunya. Kaolewe na benki. Kwanza vyeti vya kuzaliwa una.
Si nilikuwa naongelea kwa mfano.
Vyeti vya kuzaliwa una.
Nilikuwa naongelea, mbona unaongea unani?
Vyeti vya kuzaliwa una.
Ongea sana taratibu, mbona sasa unanimwagia mvua?
Mpua.
Ah, we. Ai! Hey! Gweyo! Wewe unanimwagia mvua gwe. Ah?
Ifula kwe, ifula kwe.
Unaanzaje kunimwagia?
Ugonile twa mbombo twa masiku.
Walo
Walo unapigia polisi eh?
walo wanaruka na kukanyagana.
Ah basi. Anawapigia polisi.
Hapo wanaruka na kukanyagana.
Eh?
Hapo wanaruka na kukanyagana. Hiyo ni sauti ya Kiwewe na Matumaini. Ukiona clip hiyo wenyewe hapa wamejirekodi wanajiachia. Ile mlikuwa mko Mbeya eh?
Mbeya Chunya.
Mlienda kupiga show ama mlikutana tu wenyewe kama mitikasi mitikasi yenu?
Ah, ile ilikuwa ni kazi. Kazi show.
Kazi ya show ya kuigiza.
Ya kuigiza kwenye stage.
Kwani wewe na Matumaini mpaka sasa bado mpo pamoja?
Ha, kwa nini tusiwepo?
Kweli?
Kama maji na nanio, kama maji na koo. Yesu wangu na Maria.
Ah. Sogea sasa hivi hapo. Sogea hivi.
Nisogee huku Yesu wangu na Maria.
Sogea, isogelee.
Nilikuwa nakuona kama kwenye dirisha.
Haina haja kuliona, tuchukuliane hivi hivi.
Ah, okay. Ndio.
Asante sana kwa Saint Bambakali, unaweza ukaenda Tegeta, Tabata ama Kinondoni ukachagua kiwalo chako, ukatoka fresh, si ndio poa? Yeah, fanya hivyo. Mimi naitwa Khalid Ali Ganga na leo tumebahatika kukutana na Kiwewe.
Ndio.
Kiwewe Mchaga wa Kishumundu. Kiwewe hivi, Kiwewe ile zile nyingine ni nini na nini majina mengine?
Ah, ngingu ndifungetelo ngiku kaponyuku yenda ngashtuka machale kumchesa. Mchaga wa Kishumundu, Mchaga ambaye hana duka jijini Dar es Salaam. Naishi kimichongo tu. Ukiona duka limeandikwa Kiwewe, ogopa matapeli.
Ah.
Lakini kuna Kiwewe ubuyu mtamu.
Ehe. Unauza ubuyu?
Sasa Mchaga atakusaje biashara? Yaani hata ndogo ndogo lazima ufanye.
Ubuyu mtamu ndo unaijiita hivyo, unaitwa hivyo.
Yeah, of course.
Unauza wapi?
Ukihitaji unaletewa. Sema kwani ukuniagiza? Na posti zangu umeziona?
Sijajua kama masuala hayo ya ubuyu tena.
Ah, nafanya. Mbona nilifanyaga long time afu nikaachaga sasa hivi na nimefufuka.
Umefufuka na ubuyu. Ubuyu wao unautoa wapi? Ubuyu wako.
Ubuyu wangu mimi naotoaga kuna Zenji na Tanga. Tanga.
Upi ubuyu mtamu kati wa Zanzibar na Tanga? Ubuyu mtamu.
Unajua sometime ubuyu unatengenezwa hapa hapa, sema jina tu. Na mimi kuna dada moja ndo alikuwa ananitengenezaga hapa hapa Dar es Salaam, kwa hiyo tunaupachika tu jina ubuyu wa Zanzibar, lakini mingi natoka hapa hapa.
Ah. Lakini ni mtamu.
Mtamu, utamu si mate yako.
Kwa hiyo kumbe utamu ubuyu ni mate.
Unatia hata pipi utamu ni mate yako.
Kwa hiyo kama mate machungu, pipi inakuwa chungu.
Sasa unaonaje? Kwa hiyo pale tunaweka tu vichachandu, umeweka ku tangawizi kwa sababu wangu mimi naweka tangawizi.
Ah.
Tangawizi na strawberry na sukari sukari kidogo tuchanga changa. Yaani unahitaji kwamba yule mtengenezaji unamfuata, unaambia bwana mimi nahitaji uniweke kitu fulani. Kuna wengine wana vidonda vya tumbo, kwa hiyo tangawizi na kwa kidogo inawasumbua. Kwa hiyo unatakiwa usiweke nyingi kivile. Kwa hiyo ukiweka tangawizi unawaharibia wale wateja wako ambao wenye vidonda vya tumbo. Akionja tu sema unanisumbua kwenye my stomach. Stomach, yani tumbo linamsumbua.
Ah.
Yeah.
Kwa hiyo unachofanya ni kutumia jina lako, unaenda kwa wauzaji wadogo wadogo watengeneze, afu unaweka jina lako pale, unapiga kibuyu Kiwewe ubuyu mtamu.
Natengeza brand yangu pale, ile sticker ile, nagaramia sticker, naweka kwenye vile vikopo tunanunua yale material. Material zile glass.
Mnaokota makopo, mnaokota.
We Tuokote jamani, Yesu wangu na Maria. Sasa unamlishaje mtu vya kuokota? Tunanunua kabisa, tunaenda Kariakoo pale kuna sehemu zetu zile, tunanunua zile package zile, vikopo vile, tunakuja, wanasema unaweka ubuyu wako, unafunga vizuri pale kwa usafi zaidi.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi nasimamia kipindi ambacho naweka mwenyewe na vaa zile nini zile mifuko fulani na kwa tunaweka tunasindika, afu mtu akihitaji ananipigia simu.
Mm. Mm.
Bwana niletee, mimi nakuletea tu hata huyo tu buku tangu, sababu buku yangu mimi unauza buku 3, buku 2,500 hadi buku 5. Ukitaka nikuletee ndoo nakuletea ndoo. Kuna wengine wanasema niletee kisado.
Mm. Wanagonga kisado.
Wanakaa kwenye baraza, amelala kwenye mkeka, yeye anachukua na mungunya tutundo, unaweza zinatoka fia. Fia.
Zinatoka hivi.
Fia toka fia, yule anakula ubuyu yule pale. Alafu wengine mpaka wanatafunaga zile nani zile. Unajua zile nani product zile zingine zile ukimungunya si unabaki ile tunda. Watu wanatafuna hizi.
Koko ile anasema.
Zile wanatafuna wanasema ina vitu vyake muhimu kama kuna nazi utakuta mtu ana
Mm. Mm.
yani ile safi na stika yake unajua kala nyama kumbe ubuyu wa kiwewe.
Mwanzo ulisema hapa kwamba mnaweza mkasema ni Watanga, leo unaweka tu jina. Hiyo huoni sasa hiyo kama mnadanganya watu. Kumbe kitu hakitoki Tanga.
Sikia, mimi ubuyu wangu lakini wengi wao huwa wanapo mimi yani ubuyu wangu unaotoa Tanga.
Mm.
Kuna safari nilienda Tanga nikakuta kuna jamaa mmoja kule anatengeneza. Nikaenda hadi kwake.
Kwa sasa hivi unakataa. Mwanzo ulisema wewe uchukua papa dao unapiga tu jina la Tanga hapa wewe.
Kuna yani nimesemaje ndugu mtangazaji? Kuna wengine wanatumia jina Zanzibar kumbe unatoka hapa hapa.
Na si ushawahi kufanya mara moja?
Mimi wewe sija kufanya unataka kunirudishia nyuma. Umesikia? Wengine wanatumia hilo jina la Zanzibar Zanzibar kwa sababu wanaamini Zanzibar unatoka ubuyu mtamu.
Mm.
Na kweli kuna babu wa Zanzibar, nani wanamuita babu wa Zanzibar, si yule ndo anatengeneza sana kule.
Mm.
Watu wanatumia kule, kuna wanachukua ubuyu wa nazi, ubuyu wa sio nini, kila kitu kule wanaleta hapa. Lakini mimi ubuyu wangu sometimes nikienda kama Tanga, nikikuta product ya Tanga ipo, nabeba naleta huku nafunga. Lakini mimi kuna dada huwa ananitengenezeaga na sijauandika ubuyu wa Zanzibar.
Mm.
Mimi naandika Kiwewe ubuyu mtamu, unachukua sehemu yote, ikiwa Tandika kuna ubuyu, nitauonja nikaona upo fresh na nabeba.
Mm.
Sidanganyi kwamba ubuyu wa Zanzibar wakati pengine Zanzibar sijafika.
Haya, tunaye Kiwewe. Jina lako unasema ni nini ukiacha mbali zile mbwembwe zako ile? La home lile la Robert nani?
Robert Agustino.
Agostino.
Yeah, of course.
Lakini ungependa sana uitwe hiyo Kiwewe.
Kiwewe alimaarufu, ukinitafuta Robert hata nyumbani wanakupitisha.
Ah, kujua.
Lakini kusema Kiwewe.
Mm. Kwa hiyo hata nyumbani ile mama anaweza kuita Kiwewe, baada kasahau jina lake.
Kiwewe, mamangu anaitwa Mama Kiwewe.
Ah.
Yaani familia Mama Kiwewe, we mdogo wake Kiwewe, we shangazi yake Kiwewe.
Mm.
Hilo limekuwa maarufu.
Mm.
Tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu, jina limemata kama mchanga.
Nani amekupa jina la Kiwewe?
Kiwewe nilijipa mwenyewe baada ya kuna kikundi cha sanaa kilikopo Tabata.
Mm.
Teacher akatoa omo ikasema bwana kila msanii underground hapo aje na jina lake.
Jina lake. Mm.
Kwa hiyo mimi nikaenda nikafikiria, likaja tu, yani automatically likaja Kiwewe. Nikaenda kuambia wakacheka, jina gani baya hilo, jina gani?
Mm, mm.
Watu unajua kili ignore jina baya ndio linakuwa jina zuri. Mpaka leo hii Kiwewe.
Mm. Hapo ignore ulikuwa unamaanisha dharau.
Ignore. Kuignore si yani unakataa ile, unakataa ni kwamba si staki yani.
Kama ndo kulignore.
Umeliignore ni jina ulitaki fulani. Bwana Kiingereza cha wenyewe hicho. Ganga na Kiingereza cha wenyewe.
Kama una ignore simu hivi, yani kama hutaki hivi.
Kama yani kama una squeeze.
Kumbe sio kama kudharau ile umekataa.
Sio kama kudharau, kama unakataa fulani.
Ah, ukubali.
Kiingereza bana kilikuja na wenyewe hicho na meli. Sisi Kiswahili chetu ndo kinamata zaidi.
Sawa sawa. Na Matumaini mlikutana naye vipi?
Matumaini.
Maana Kiwewe mwenzake Matumaini.
Pembe mwenzake Senga.
Senga.
Mama Bambo mwenzake Mtanga.
Mwenzake Mtanga ule.
Kingwendu nani Kingwendu amecheza na watu wengi sana.
Mwenzake Kingwendu alikuwa ni
Saniu, Zembwela, Majuto wengi.
Majuto. Zembwela alikuwa mwenzake Max.
Max, yeah, of course. Mimi Matumaini Mpoki.
Yote mwenzake Mpoki.
Yeah.
Kiwewe Matumaini.
Yeah. Swaiba.
Hiyo ni mlikutana vipi? Hapo hapo Tabata.
No, mimi Matumaini nilimkuta Kaole. Mimi nilijiunga Kaole 2005.
Kwa hiyo ulipotoka Tabata pale
Nilitoka Tabata nikaingiaga kuna kikundi kinaitwa Splendid, unaweza unakijua. Cha teacher, Marehemu teacher.
hivi Waridi alikuwepo Splendid ama alikuwa ni Waridi?
Sasa nani? Walidi mambo hayo.
Mambo hayo, okay.
Mambo haya. Kwa mimi nilivyo harakati zangu za maisha 2003 nilikuwa Splendid. 2005 nikaingia Kaole. Kaole nikamkuta Matumaini, kumbe alishaingia muda. Lakini alikuwa anacheza comedy pale. Anacheza sana comedy, zote nafasi kupata nafasi. Mimi jembe yani kuingia pale Na baraka zangu nilikotoka huko.
Mm. Kama upepo.
Wakaniona siku hiyo naambiwa ni perform kwenye stage pale. Kaole ilikuwa issue kupata nafasi ufanye, yani kama hivi unasajiliwa unaenda sehemu hivi, yani kama unatoka wote wakali pale.
Mm. Mm. Kwa sababu wote walikuwa wakali.
Nimemkuta Pembe Senga yupo.
Mm.
Nimemkuta Mkono, kuna msanii anaitwa Mkono Mkonole yule.
Mkono mkonole mzee baba.
Mama mama mama.
Hatari.
Na yule ndiye alikuwa anachukua nafasi zote za magetini.
Eh.
Yaani pale nikasema leo shughuli ipo. Na msanii wa comedy ukitaka kutoka Kizizi lazima upite getini.
Uwe getini kwanza.
Ugetini.
Uchekeshe chekeshe hivi.
Uchekeshe, alafu uje kufungua geti. Sometimes mageti ya sasa hivi bwana yanafunguliwa na kadi.
Lakini walinzi sasa hivi wamebadilika. Hawana mbwembe.
Walinzi sasa hivi wamebadilika.
Kwanza mtu yuko smart ni ametulia.
Smart, ana suti, ananuna.
Afu ananuna kwanza sasa hivi.
Tena anakuambia una kitambulisho cha NIDA.
Muulize wewe unatoka wapi? Wewe unakuja kumuulizia unamjua wewe.
Unajua?
Lakini wewe zamani kwanza ukatakata mauno.
Sometimes unaweza ukajua ni mwenye nyumba, kumbe sasa hivi ndio wewe ni mlinzi. Yaani umejiachia upiga suti walinzi. Walinzi sasa hivi bwana wabarikiwe wote walikokuwa duniani.
Amen, amen.
Wapo safi yani.
Eh.
Sasa nilivyoingia 2005 pale mimi nikamkuta Matumaini nini.
Mm.
Lakini hatukuwa yani hatufahamiani, hatujuani.
Mm.
Lakini kila akiigiza nilikuwa naona ile talent ya Matumaini.
Mm.
Anaigiza anachekesha kweli kweli Matumaini. Nikasema huyu ni mshamba huyu.
Mm.
Mshamba mshamba huyu binti.
Mm.
Kumbe na mimi ni mshamba zaidi. Wenzako wanaona mimi ni mshamba zaidi.
Eh.
Sasa ikatokea vipi unajua? Ikatokea kwamba mimi nikapewa nafasi sasa siku hiyo sasa nimekaa kama miezi miwili hivi. Miezi miwili unaambiwa sasa leo unapanda stage. Nilisikia mapigo ya mbio yanaenda moyo.
Mm. Yaani mapigo ya mbio naenda.
Tumbo yanaenda moyo.
Okay. Mm.
Washanielewa.
Mm.
Tumbo likaanza kuvuruga hivi, unaambiwa unapanda stage, afu hapo kipindi hiko Steven Kanumba ni marehemu Kanumba wapo pembeni, Lei kakaa pale, Juwali Mainda, masuperstar wamekaa pale, mimi natetemeka.
Mm. Mm.
Afu unaambiwa unaigiza stage, afu watu wote wanakuangalia wewe ngoma. Bwana pale yani ikatokeaga tu, yani unajua ile inakujaga mzuka, unajua mzuka ulikuja.
Mm. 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 Mm.
Niliigiza mi nani mzee Magari. Sasa hivi yupo USA, United States of America.
Mm. Hivi anafanya nini mzee Magari?
Siri zake mimi sijui, lakini anaishi kule Marekani.
Anaishi Marekani.
Yupo kule, anaishi kule Marekani.
Okay.
Sasa hivi huyo kapasuka mzee Magari.
Mm. Kanenepa kama wewe.
Kanenepa kama kibanda cha nini sijui hivi.
Kibanda cha kuonyesha mpira. Labda kuwe na mechi ya Arsenal na Manchester.
Aliganga. Sasa mimi nilivyoingia pale nikapangiwa sasa na ule mkongwe, afu nilikuwa namuonaga kwenye TV.
Mm.
Naingia na afu anatumia sauti yake, wewe nilikuwa ile sauti ile.
Mm.
Afu Mainda akapangiwa na Mainda. Anasema leo shughuli ipo Mchaga wa Kishumundu leo hapa.
Mm.
Ngoma kugonga nao sini. Watu walicheka wote mpaka wenyewe sini ikavurugika.
Noma sana.
Walicheka wote, yani wote walicheka.
Eh.
Nikasema wamecheka nini? Mimi najiuliza wamecheka nini? Na shangaa hivyo wakutatu wamesimama simama kichiki nini wanacheka.
Mm.
Watu wapiga makofi yani.
Watu wakakubali. Kwa hiyo hapo ndo ukapata na ukaambiwa kwamba wewe utakutana na Matumaini muwe kapo hiyo hapo.
Walinikubali pale pale. Yaani baba hapo sijaambiwa bado.
Mm.
Ngoma hiyo mimi sasa ikaja audition ya kuchaguliwa kucheza kwenye igizo moja la nani kwa inaitwa nani Baragumu, lilionyeshwa TBC kipindi kiko TVT.
Mm.
Baragumu lile yenyewe.
Mm.
Mimi nikaja kupangiwa casting, nikaletewa pale, bwana wewe utacheza kama mlinzi. Siku hiyo sasa wote tunaitwa wasanii wote wakaole, wasanii wote, inachaguliwa casting, kila mtu anatajwa.
Hapo yake pa.
Watu wajua kwamba hapa anatajwa mlinzi yule tulomzoea. Kutajwa bwana Mchaga wa Kishumundu bwana.
Mm.
Kiwewe ndo anakuwa mlinzi wa Lei.
Oh, sasa hii mkono kuleta beef na wewe.
Bwana. So bifu nafasi.
Mkono alipata wapi? Ama alikaa benchi?
Yes, unajua ile kupumzika, kupoke sana vijiti.
Au kwa hiyo ulimpiga benchi? Ulimwambia kaa dogo.
Nakwambia bwana sasa awamu yangu inakuja hiyo sasa.
Ah, mtu mbaya.
Wewe tulia. Mkono kaka yako anakuja au mdogo wako sasa anakuja ku take over.
Eh.
Sasa ngoma pale watu walishangilia. Unajua walinipokea, walinifurahia wote.
Mm.
Hakuna leo nichukua hata huyu mmoja.
Mm.
Beni mwenyewe alinifuata. Beni alikuwa pembeni. Akanifuata, mdogo wangu njoo. Hivyo ushapita kwenye vikundi vya sanaa? Nikamwambia no. Sijawahi kupita hata kwenye cha mimi ndo kwanza naanza sadaka ule, kumbe nishapita vikundi.
Mshadanganya danganya.
Sasa huko walimu walituambia ukienda sehemu usiseme, we kaza, utakopati vingi.
Nisiseme. Mm. Mm.
Kama hapa mimi nitaka kuja kutangaza, mimi nasema sijatangaza.
Mm.
Lakini ganga wewe utajua huyu kasha kutangaza huyu, lakini sijawahi hata kutangaza.
Mm. Mm. Mm.
Mkiniachia studio mtajua kinachotokea.
Kumbe ulishaenda tuition.
English course. Sasa pale nikachaguliwa nikawa nacheza na kwenye nafasi ya bosi Kanumba. Na yeye nani Ulei, mimi mlinzi wake yani.
Mm. Mm.
Kipindi hiko hapo mama mwenye nyumba Johari, boss Lei, mama mkwe hapo Bimwenda, shughuli ipo hapo. Afu mimi nimekuwa getini. Mimi nikaanza kumpigia chapuo Matumaini, naambia Lei, Kaka Ray mazoezini hapo namfuata. Alafu namuogopa, unajua.
Mm.
Namuogopa mimi underground, afu nikamuombe mtu. Matumaini ananiambia niombe nicheze Matumaini.
Hapo Matumaini ulimkuta na anasugua sugua tu.
Anasugua bench, si unajua ile kama Old Trafford, Manchester, watu wengi, alafu ile kupata nafasi, unaweza usilale.
Mm. Mm. Watu ni wengi, watu ni wengi.
Mimi napigwa simu siku yako kwenda kushuti. Naambia kesho na kushuti, sikulala.
Mm.
Usingizi hauji. Kama nasafiri siku ya kwanza nasafiri na basi kubwa naenda uwa mkoani.
Mm.
Kila wakati unaona unachelewa. Basi ile mimi nikawa namuombea kwa mimi ndege nimepanda.
Kwanza ushapanda ndege? Okay.
Nashukuru Isanango imepandisha ndege.
Okay. Mhm. Mm.
Ndege la bwana.
Mm.
Ganga na wewe ushapanda ndege la bwana.
Bombardier wewe ushakota? Ashakupanda Bombardier.
Bwana nilipanda zile tosfi first gate zile, kipindi kile unalipia miezi mitatu afu unasafiri.
Lakini safari hii hapo hapo tu fresh.
Bwana we, sasa hivi nataka ni ya kwaya ya mheshimiwa.
Mm.
Lazima niingie mle dula ya watu 200 na ngapi?
Mm.
Lazima ni Boeing mwana.
Boeing ile mwenyewe umetulia.
Hafu watu ukiweka soda imwagiki. Toto ananiulizaje? Hivyo soda inamwagika mule? Nikamwambia ache ni hizo. Soda itamwagikaje mule? Una
Kwa sasa ndege zikikaa hivi unaweza ukawa uko hivi.
watu unajua kwa mule unakaa hivi. Bwana la sana. Maisha haya. Wasopanda ndege jamani, tujitahidini, ndege za mheshimiwa zimekuja nyingi tuzipande.
Ehe.
Sasa kufika pale mimi nikawa namwambia kwa lile namuogopa.
Ah.
Bosi, nimeona kipaji hapa kimatumaini, yani
Mm. Kwa hiyo wewe ushakuwa mwalimu sasa, umeona kipaji.
nimefika kwenye nyumba hapo sijui naanza kuchunguza watu wanalaje humu ndani. Chumba kina kunguni au hakina?
Au Matumaini ulikuwa unataka kujiweka?
Sio kujiweka ili mradi unajua nini? Mimi nimeombewa na kitu kimoja. Mimi bwana napenda kusaidia watu.
Mm.
Nimsaidie na napenda nimuone mtu asogee kwanza. Kwa hiyo nimeona ile talent ile. Alafu mtoto wa kike comedy, mtoto wa kike. Kwa hiyo leo namwambia sasa wewe unamjua kuliko sisi. Swali la msingi unaambiwa wewe unamjua kuliko sisi, swali la msingi.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikasema hamna, nimekiona kipaji chake.
Mm.
Kwa kipindi hiko tunaenda tunaenda kwa nani, tunaenda tufe mazoezi Bali Beach kwa mwalimu Kevin, yule Kevin ambaye mke wake ni Kita, nani mume wake nani mke wa Nikita.
Mm. Mm.
Tulikuwa tunaenda kwa tunajifua fua na Matumaini yupo kwenye safari hizo, wake Mwalimu Sajuki naye yupo, tunaenda mazoezi Mwalimu Sajuki wote tunaenda.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa naendelea, sichoki baba, sikuchoka kumwambia yule binti. Mwisho wa siku akaambiwa basi mpigie simu aje location. Sisi tupo Mbezi, Matumaini tumpigia simu yupo nani Mivinjeni. Matumaini hana hata 100. Tuambie baba unataka uje kushuti baba.
Mm.
Yaani hapa nafasi ishatoka, golden chance.
Mm.
Yesu wangu na Maria hapo umeombewa na mchaga kishumundu imepita hiyo. Matumaini, sasa inakuwaje? Sio na nini? Akaomba nauli akaja Kigogo maskani, Kigogo pale tupo tushaondoka. Kipindi hicho tunapanda gari za TBC yani cruiser zile.
Mm. Mm. Mm.
Tunaenda kushuti.
Mm.
Nimepanda sana gari za TBC bana, sana. TBC mtambo mnene. Basi tunaenda zetu nini? Matumaini kafika pale tupo, kaka sina nauli. Nikamwambia fanya juu chini uje, hii nafasi yako. Matumaini kaja hadi Mbezi kuja pale jasho humu. Mtoto wa kike.
Mm.
Ray alivyomuona akasema okay. Sasa Kiwewe, tungeni sini yenu alafu mniite niikague.
Mm.
Lakini mtunge tu ya moja tu.
Kwa hiyo mkajiongeza hapo hapo ndo ikatoka Kiwewe na Matumaini kuanzia hapo.
Baba pa kuanzia hapo Kiwewe na Matumaini pale sasa ikafika pale.
Ah.
Na Matumaini kipindi hiko mimi Matumaini jina ile ni nani, unashukuru kwa Mwenyezi Mungu nimempa mimi jina la Matumaini.
Mwanzo ulikuwa unajiita nani?
Yule alikuwa anajiita Angwisa.
Angwisa.
Angwisa jina la Mbeya Mbeya lina maana, wanalijua Angwisa ni nini maana yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa mimi sasa nikiwa nikigiza nasema Yesu wangu na Maria, matumaini yamekwisha. Najiongelea mimi. Yaani kama hivi amenipiga amefanya.
Mm.
Yesu wangu na Maria jamani, matumaini yamekwisha. Hii jina sasa likaanza linahama.
Mm.
Matumaini. Sasa watu wakajua yule ni Matumaini yamekwisha.
Matumaini.
Kwa hiyo Matumaini akabidi ile jina alishike.
Sawa sawa, hizo kapo za wewe Matumaini na nani, Joti, Mpoki, kila mtu alikuwa na mtu wake. Hapo katikati baadaye zikapotea hivi. Kila mtu akawa yuko peke yake, kwa sababu hata wewe ulikuwa peke yako. Japo nasikia sasa hivi umesema sijui mnarudi na Matumaini.
Ndio.
Mm. Nini kilitenganisha hizo couples?
Utengano wa kwangu mimi, yani tulikuwa kwenye sanaa hivi, watu kutuona hivi ilikuwa kama tumetengana fresh, kwa sababu mimi nilikuwa na mkataba sehemu nyingine, mkataba wa kufanya vipindi kwenye television.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa pale muda mwingi mimi nilikuwa sasa nadili na hii company yangu ambayo nilikuwa nayo.
Mm.
Kwa hiyo sasa muda mwingi Matumaini kwa nakutana naye kwenye show tu za majukwani. Kama hivi tukialikwa, nikialikwa mimi watu sasa namuita na Matumaini. Mwite na Matumaini.
Mm.
Kwa Matumaini yake alikuwa tunamhitaji Kiwewe. Yaani hata nilivyokuwa kule, lakini combination yetu ya kazi zilikuwa zinaenda pamoja.
Kwa hiyo hapa watu wengi walikuwa hawajatuona kwenye TV sana, kwa sababu mimi niko nafanya program nyingine kwenye TV.
Lakini kwenye show mlikuwa mnaendelea kama kawaida.
Kwenye show kama kawaida, vyote tunashirika kwenye sijui mambo ya matatizo, ugonjwa, wote tulikuwa tunashirikiana.
Mm.
Yaani wewe, yani ukitukuta lazima utukute ile na Matumaini. Bahati mbaya leo hii kidogo amekosa anauzu, ndio maana hakuwepo hapa, lakini next time atakuja.
Mm. Mm.
Lakini kwa Matumaini tulikuwa tume kama tumeachana.
Wanasema zamani sanaa hiyo haikuwa na fedha sana, yani haukupata sana zaidi ya umaarufu, lakini ilitengeneza njia ya kupata fedha baadaye.
Ndio. Ndio.
Baadaye yenyewe si ndio hii ama baadaye bado?
Baadaye yenyewe ndio hii.
Kwa hiyo sasa hivi una fedha.
Tuwashukuru Mungu kwamba tuna kwanza kikubwa napumua bila ushuru.
Mm.
Kingine ile Mwenyezi Mungu anakujalia unapata nani ile kifungua kinywa na kipato ambacho bado unaishi.
Mm.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuishi, unaishi maisha yako wewe mwenyewe na sehemu yako ambayo unayo kidogo, hata kama sawa haijamalizika, hata kusema bwana huyu aende tukamzikie pale pale sehemu yake, basi kidogo inapatikana, si aba.
Mm.
Lakini kitambo hicho kweli kwa sanaa ile kwamba tunatusua sanaa ilikuwa ngumu, yani ngumu watu kutuelewa.
Mm.
Lakini sasa hivi ni KIWEWE nina kazi, mtu tunapatana bei mapatano, unaenda kufanya.
Mm.
Kwa hiyo tayari kuna pesa ile inaonekana, kwa sababu zamani tulikuwa tunatengeneza jina kwanza.
Mm.
Mimi Ganga na usingeniita kwenye kipindi bila kuni, yaani usingenijua wewe, usingeniita kwenye kipindi.
Mm.
Lakini sasa tunashukuru vyombo vya habari vimetutangaza. Nashukuru mimi, nashukuru TBC kama TVT ilinitangaza sana sana.
Sana. Mm. Mm.
Kwa sababu mchezo wangu mimi wa Baragumu ulienda sana tukiwa na TVT. Sasa hivi ni TBC.
Sawa, kwa nini makundi yale yalikufa? Hizo Kaole, sijui umetaja ile nini mambo hayo, Kidedea, zote kwa nini yamepotea?
Mambo hayo kidedea.
Lakini nilisikia sijui Kaole ipo.
Kaole narudi. Kaole bado ipo mpaka hivi sasa.
Lakini sasa kwa nini zimekufa kwamba hazitoi watu wapya na haziendelei na zile tamthilia zile?
Unajua tunaweza tukasema kuna kipindi inapitia kuna changamoto ambazo zinapita. Unajua kuna kipindi kila mtu sasa anataka kufanya maisha yake yani. Unajua KIWEWE anataka kufanya maisha yake, awe na production yake, awe na wasanii wake. Unaona, na huyu kiongozi huyu anataka kuwa na yani program zake, unajua ile kila tayari kila mtu sasa kashatengeneza majina.
Mm.
Kwa sasa hivi hata tunaposema Kaole narudi, kila mtu anarudi ile kiuzuri zaidi. Umeona kipindi cha mwanzo kama nilivyosema, watu tulikuwa tunatafuta njia.
Mm.
Ndio kila siku tulikuwa tunaenda mazoezini, yani mazoezini daily. Kuanza Jumatatu mpaka Ijumaa. Tunashoot pengine Jumapili au Jumamosi.
Mm.
Kwa hiyo tunatengeneza ile majina. Lakini sasa hivi watu wakaanza kutafuta, baada ya pale kila mtu anatafuta sasa ile kuwakusanya tena watu wawe kama vile ilikuwa, lakini kama Kaole ilikuwa bado mpaka leo ipo, kuna wasanii wachanga bado wapo na wanafanya mazoezi. Na sasa Mheshimiwa Chiki Mchoma ameamua kurudisha tena Kaole, wasanii wote nyota wale wote sasa tunarudi wote, Matumaini, KIWEWE, Pembe, inatengenezwa sasa kitu fulani inakuja.
Mm. Mtengeneze kitu fulani hivi.
Ndio maana wanasema Kaole is back, Kaole is back, Kaole is back.
Mm.
Kila mtu wakesinta ndani, Mogo Mchungu ndani, sio nani.
Lakini pamoja na kuwa kila mtu ana production yake kivyake huko, ila kuna hiyo umemtaja Sinta pia atakuwepo eh?
Ya vitu vyake. Kuna hiyo. Sinta atakuwepo ndani, Joali ndani, Mtea ndani,
Mm. Mm.
Mogo Mchungu, Senga, Pembe, Mkono, KIWEWE, Matumaini. Yaani unajua wale mastaa wote unajua kwenye unawafikiria wale.
Mm.
Ndipo kila Ijumaa tunafanya mazoezi.
Kwa hiyo mshaanza kufanyia mazoezi kwa.
Kila Ijumaa tupo pale Annex pale.
Okay.
Kila Ijumaa tupo pale. Ukija utapata nafasi ya kuona wasanii wote unaojua wake Bindu japo wanaumwa lakini Mwenyezi Mungu atamuafu, lakini wote wapo, wake Bi Mwenda wote wale.
Wote wapo hapo eh? Maybe ndio anaumwa. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinapikwa, kitu kinakuja OG, yani OG.
Kitu fulani hivi
Lakini viongozi ndo watazungumza zaidi, siku kukutana nao watazungumzia zaidi.
wanaweza kuzungumzia sana hilo. Okay.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana. Comedy ile ya East Africa bado unaendelea kufanya.
Mimi kwa sasa hivi tumepumzika.
Kwa nini? Kuna nini?
Mkataba.
Umekufa?
Mkataba huwezi kufa.
Umesitishwa?
Yaani mkataba yani umeisha.
Umeisha?
Lakini uwezekano wa kurudia upo, lakini kwa
Kuendelea upo? Na ni wote ama ni wewe? Okay.
wote the comedy wote.
Aha.
Tupo break, yani tupo break kwamba sasa hivi hatuna mkataba pale.
Mmetulia kwanza.
Kwa sasa
Mnafikiri mtarudi ama mtaona kama mmezingua? Sababu sasa kuna competition nyingine za watu, njia nyingine za kuchekesha tofauti na zile sasa hivi za of course kwenye TV, lakini zimekuwa rahisi sana, unaweza ukaona na mtu acheki kukuumiza sana bafu ile, mtu anacheka kishikaji tu ile.
za kwenye TV. Anacheka kishikaji eti huku ana kwenye ana nani wewe.
Mtu kasimama pale kakuchekesha vitu tuko fulani hivi, mitandao ya kijamii hivi, mtaweza kweli hiyo? Na mnafikiri mtaweza kurudi kweli, mtarudishwa pale hivi?
Tunaweza. Ukisema pale tuweza kurudishwa uwezekano upo. Uwezekano kwa sababu tuliondoka kimabaya. East Africa tuliondoka si kwa ngumi.
Sio kwa ngumu, yani kwamba kwa uwezo yani.
Kwa uwezo wetu tunarudi. Kwa sababu kila mtu ana uwezo wake. Ndio maana hata kipindi kile audition ya watu kama 500 tukapita si watu 6. Kwa hiyo sisi tuna uwezo, sisi tuna uwezo. Na sisi tuko na tunashukuru Mungu kwamba wenyewe walitupeleka hadi kusomea sanaa.
Mlienda kidogo kupigwa kozi.
East Africa Bagamoyo pale walitupeleka kama East Africa TV. Tunashukuru kwa sababu mimi kipindi hicho nikiojua sana nitaenda Bagamoyo, kumbe ndoto za kwenda nilikopo sina. Lakini kumbe wao walipotuchukua wakasema kidogo tuwapeleke wakanoe bongo. Bongo yao wakanoe. Kwa hiyo tukaenda hapo tukafanya sanaa. Kwa hiyo tukakaa muda pale, tulivyorudi ndio sasa tukawa watunzi wenyewe. Zile komedi zetu kwa tunatunga wenyewe wote, tunashirikiana wote. Wote watu watano, watu 6 tukawa tunatunga wenyewe. Kwa hiyo mpango wa kurudi yupo kwa sababu bado tuna uwezo huo na utunzi tunao huo. Umeona, kwa sababu sisi tunaangalia kwa sababu sisi sometimes tulikuwa tunacheza current news. Sometimes current news tulikuwa tunazicheza, kitu fulani kimetokea sisi tunaenda nacho.
Mnaenda comedy.
Kwa hiyo current news sidhani kama zinaisha duniani. Kwa hiyo sisi tukaa tu tunaibadilisha kiucheshi.
Bado unaamini kazi yako ya sanaa bado unaiamini na haujavunjika nayo moyo, na unaongeza kwamba ipo siku nitaendelea zaidi na zaidi?
Bado. Bado mimi sijavunjika moyo kusema ukweli. Bado naendelea nayo na naamini kwamba yani kuendelea yani kama kawaida yani nitaendelea nayo na sanaa yangu hii. Kwa sababu naona sanaa ambayo yani Mwenyezi Mungu tu amenibariki mimi mdomo. Mdomo, kwa hiyo kuongea. Kuna wengine wanashindwa kuongea, kwa hiyo mimi nimebarikiwa mdomo kuongea, kuchekesha watu walionuna, watu waliokosa, walioangusha mishahara yao, wamepokea leo mshahara, wanaangusha wengine wamefanya hivi, kuchekesha. Basi tutaendelea.
Umejipanga vipi kuhakikisha unaenda sambamba na teknolojia ya sasa? Mambo yamebadilika, kama mitandao ya kijamii hayo, unaona kuna wachekeshaji ambao wapo tu kwenye Instagram na ni maarufu zaidi, kwenye WhatsApp, kwenye nini, wewe umejipanga vipi?
Mimi nimejipanga kwa sababu sasa hivi mimi ninapiga zile clip zangu, clip za mitandao. Napiga clip zangu za mitandao, sometimes nazirusha kwenye channel yangu YouTube huko nazirusha, ingine sometimes nazirusha Instagram. Instagram narusha kidogo tu ili watu wafate pale, kuna link pale, link fulani hivi, yani Kiwewe official.
Instagram yako inajitaje? Aje mwage hapo. Kiwewe?
Official unaunganisha tu official. Unaandika Kiwewe official, kingine Kiwewe underscore comedy.
Production yako sasa ikoje, labda na matumaini mtakuwepo hiyo pamoja kutengeneza brand yenu kuendelea nayo, ama ndo mtakuwa mnategemea Kaole peke yake au hizi show za nje tu, pasipokuwa kwamba sasa ni Kiwewe na Tumaini, hii ndio brand yetu na tuna production yetu, au Kiwewe naye atakuwa tuna Kiwewe na watu wake?
Okay. Swali zuri. Swali zuri lenye limeshiba. Kiwewe sasa wana Kiwewe na Matumaini, tunarudi kwenye kuna programu yetu ambayo tunaifanya ambayo tutakuwa na kipindi chetu cha kwenye TV. Tutahitaji TV gani ambapo tukiwa sawa, tunarudi Kiwewe na Matumaini, ile Kiwewe na Matumaini kwa, alafu tutakuwa na wale wasanii ambao sisi tumewateua tutakuwa nao.
Wapya.
Hawazidi kama watano, wapya. Hao wasanii ni wapya, tutakuwa nao. Alafu vile vile Kiwewe na Matumaini tuna program zetu za kwenye hizi mitandao. Matumaini ana channel yake, mimi channel yangu. Kwa hiyo tunapiga sini kama 10. Kwa hiyo Matumaini anachukua clip kama 5, anaziweka kwenye mtandao wake kujitafutia sasa pesa pale. Na mimi nachukua clip zangu naziweka kwenye mtandao wangu, nachukua. Lakini kwenye clip zake mimi nipo, kwenye clip zangu mimi yeye yupo. Kwa hiyo tunachagua hizi za kwako bila usuda. Bila usuda, kwa sababu kuna wengine wana usuda. Sisi kwa hiyo hizi Matumaini za kwangu mimi tunafanya vile vile. Nina hiyo nani group ambayo naisimamia mimi, naisimamia wasanii wengine wa kwangu nawasimamia hiyo kukuza talent.
Unajitaje production yako hii?
Hiyo Kiwewe tu, wasanii wa Kiwewe. Bado sijapata jina na kulisajili.
Na wapya wanakuja kila siku kukusumbua kwamba uwasaidie?
Kwa wasanii tofauti na kwangu, watu wengi
Kwa hiyo sanaa bado inahitajika kwa kiasi kikubwa sana.
sanaa inahitajika kwa ukubwa sana. Mimi hapa nikwambie nina message humu, sometime watu wanakutafuta wakikuta sehemu, kaka mimi ni msanii. Mwingine anakutumia hadi clip yake ambayo amecheza.
Lakini watu wanaona kama sanaa hii muziki ndio umekuja kutake over sana sasa hivi kuliko zile zamani watu walikuwa wanasikilizia zile Jumamosi wanacheki baragumu sijui nini, lakini sasa hivi unaona kama muziki ndio uko juu.
Umetake over. Unajua nini nikwambie kitu kimoja? Unajua hatuachi kukataa hiyo kwamba mziki una nafasi yake. Mziki hata mimi ukiacha kwamba naigiza sometime nipo tu na nimetulia nasikiza mziki. Hata kwenye simu yangu nina hiyo miziki ya wasanii wangu wa Tanzania na wasikiliza. Kwamba mziki ni mziki na
Wewe ni wasanii gani unawasikiliza Tanzania?
wengi nawasikiliza.
Wawili hapa mnitajie.
Kuna Alikiba, kuna Diamond, Harmonize, umeona wengi tume wengi. Nikiwataja hapa tajaza sufuria au ndoo.
Okay.
Wengi ambao wanafanya poa zaidi. Kwa hiyo sasa na comedy wewe hao wenyewe wasanii wa Bongo Flava wanatuangalia sana. Mimi nina mashabiki hadi wa Bongo Flava, nina mashabiki hadi wacheza mpira, na mashabiki na marafiki zangu kabisa wanafuatilia na kazi zangu.
Okay.
Kwa hiyo hivi vitu vinawiana. Yaani kuna uwiano mziki na na hii. Kwa sababu sometimes mtu umerudi, umechoka, umeuziwa kazini, unakaa hivi unataka ucheke. Ngoja ni search Kiwewe hapa, au search Kiwewe, unaangalia unacheka, huyu mtoto mjinga, sababu wewe mjinga kweli. Kwa hiyo unakuwa zile una enjoy. Kwa hiyo hizi sanaa ya uigizaji bado ipo, inahitajika, na kwamba hii sekta hii aisee ni kubwa sana.
Inahitajika na ipo.
Sisi sometimes tunaenda hadi mikoani, watu utakuta mtu anakufanyia kipaji chake, anakufanyia kitu, unasema huyu mwanangu si pesa hii, afu imekaa huku, imekaa Tandahimba huku, imetulia tu, yani ni pesa mtu kabisa. Sometimes mtu anaigiza, wewe uigizi, anakuigiza sauti yake.
Umuweze na
Kuna siku moja nimeenda mkoa fulani, sitakuwa Songea, mtu ameniigiza mimi, nikasema mpaka mimi nikasema hii Kiwewe huyo. Sasa kumbe ndio mimi Kiwewe. Jamani, kuna Tanzania tuna vipaji.
Ukauona Kiwewe mwenyewe sasa.
Kiwewe mwenyewe kwanza, mtu jamaa ameigiza mpaka ile mikato yako ile mpaka sema ye aise, kuna watu wana vipaji ndugu yangu.
Ai. Sawa, leo tuko na Kiwewe hapa, Robert Mchaga wa Kishmondo. Tuko naye tunapiga naye story. Ni long time kwenye game. Kwa hiyo tunataka kukumbuka ametupigia story hapa enzi hizo hali ilivyokuwa. Na ushindani ulikuwa ni mkubwa sana.
Sana.
Mtu akitoka Kaole kule unajua kule napo dude limetoka dude kule. Sometimes mnaweza mkataka mkuibiana mtu kwamba tumsajili huyu.
Sasa nikwambie kipindi hiko sasa ulikuwa unakatazwa hadi kwenda kwenye kikundi kingine. Ukionekana umetoa pua kule, huku haupo. Yaani kulikuwa na sheria kali kwamba hichi kifaa kikienda huku kimeibiwa. Na sometimes unaogopa, unasema hata ilikopo hata kukaa na wasanii kama hivyo mambo hayo. Ukiona kule unapita pembeni ndio unakimbia. Unasema nikionekana nao sasa nikirudi mazoezini. Ulikuwa na nani? Ha, wewe ni mamluki. Unatoa sanaa yetu unapeleka kule.
Unapeleka kule.
Kwa hiyo wewe ni wa kule.
Lakini nyinyi wenyewe ghetto mko mnaongea washikaji.
Hivi washikaji tunaongea fresh.
Na mko mnakubaliana kwamba huyu namkubali yule.
Yaani unasema kabisa yule pale ni kichwa.
Kwamba yule mwamba.
Yule kichwa sasa tufanyaje tukichukue kile? Lakini ndio hivyo, kwa sababu kipindi kile unajua sanaa ilikuwa posoka kama timu ya mpira. Mkimpenda mtu mnakaa naye mnamsajili mnamleta huku. Na kipindi hiko unaambiwaje msanii anayeruka TV fulani asionekane TV fulani. Yani mimi mwenyewe nishawahi kuambiwa wewe unaonekana TV fulani, usionekane TV fulani. Lakini kwenye kuhojiwa nenda kahojiwa kafanya interview kila kitu. Lakini usipeleke igizo lako. Kwa hiyo kulikuwa na maigizo mengine. Ilifikia kuna kipindi kule anatakiwa sionyeshwe. Sura ya Kiwewe inaonekana kule, itolewe, mtu akabidi akaedit.
Okay.
Sasa hizi filamu, mtu sasa hivi si filamu ananiwa anairusha kwenye TV, sasa hivi mtu TV zinanunua hivi hizi kazi. Kwa hiyo kuna ile mtu anachukua anairusha ile. Kwa hiyo wewe pale unakatazwa ile, unaambiwa usionekane kule.
Sawa. Sawa, ilishawahi kuathiri ile Kiwewe na Matumaini mtu kuzania kama nyinyi mpo pamoja kwamba ni wapenzi?
Sana hiyo. Yaani mpaka leo watu wanajua yani sisi tunaruka mangoma, yani tunaruka majoka yani.
Okay. Lakini si ilishawahi kutokea?
Haijawahi kutokea, yani haijawahi kutokea na haiwi na haitokuwa.
Kwa nini ulishindwa kufanya jambo zege?
Mdomo wangu ulikuwa up, is not approaching. Yaani ulikuwa domo limejaa guti, alisema inspector.
Lakini sasa hivi si unaweza ukamwambia bana Matumaini bana.
Sasa kabadilika nini sasa? Yaani kwa nini nisimwambie mwanzo tumetoka pale?
Kipindi hiko mdomo wako
Unajua
ulikuwa haupo approaching.
umesikia kitu kimoja? Yaani ilifika kipindi kuna mama mmoja alitukuta sisi benki, mimi na Matumaini. Alitupa kama 50 hivi, 50, akasema huu ni mchango wangu wa harusi. Hii tulimwangalia.
Ha?
Nawapenda sana. Yaani nawapenda nyinyi jamani, muoane tu hata kama nitakufa leo, mchango wangu nimetoa. Nikamwangalia Matumaini, sio Mchaga Kishimundu, nikamkonyeza nikamwambia vuta 50 hiyo wewe. Ikavutwa 50 tena benki imetoka nyekundu nyekundu 10,000 10,000 zile.
Tukaenda tukagawana 25 25, tukaweka hapa, tukasema ilitokea kuna kipindi promoter, hata promoter alitualisha chumba hicho.
Ah!
Mimi na Matumaini tulilala lodge, chumba mlango tukaweka wazi.
Moja. Kimoja. Ah.
Ulifikiria nini wewe? Huyu ana makupa huyu.
Mzee baba.
Yesu wangu na Maria. Umeona, yaani promoter anakwambia, asubuhi tunaambia kwa nini umetulalisha chumba kimoja? Tena mimi nikajifanya kuweka vichozi vile vya uigizaji vile vinakulenga lenga. Nilijua nyinyi ni wapenzi. Tukamwambia no, sisi. Sasa wahudumu walikuwa wanapita hivi. Wanaangalia mbona watu wamelala afu mlango umeacha wazi. Matumaini kapiga jinsi lake na mimi nimepiga jinsi langu.
Mm.
Matumaini kageukia kule, mimi nimegeukia huku, tumelala fresh.
Mm.
Kwa sababu ile promoter fika kwa usiku, tumerudi kwenye show kama saa 7 saa 8, vyumba vimejaa. Ndio ile vyumba vimejaa.
Mm.
Unapokuta chumba kimejaa unafanyaje? Ndio unapoamua oya, wewe kamanda, wewe Matumaini nakuaminia kamanda, wewe mtoto Mwakaleli Mnyakyusa, au sio?
Mm.
Hapa tunalala chumba kimoja. Tunalala kitanda kimoja. Kwani wewe hujawahi kulala dada yako?
Okay. Mm. Sawa sawa.
Haki.
Picha ukiona lodge vyumba vimejaa, una tafsiri nini kwenye mtaa huo?
Ukiona vyumba vimejaa pale watu ni wachangamfu.
Mm. Wote ni wachangamfu sana.
Wachangamfu.
Ah, okay. Lakini tulisikia kipindi fulani Matumaini alipata matatizo fulani hivi, eh?
Yeah.
Ilikuwaje? Wengine sijui ataka kujinyonga, mara sijui anaumwa, mara nini, mara kama nje ya nchi. Hem, tupe ukweli mshikaji wako yule.
Matumaini jembe langu, alipataga matatizo kuna miaka ya nyuma nyuma, alipataga matatizo, aliendaga Mozambiki.
Mm. Mm.
Alienda Mozambiki kwenye harakati hizi za kisanaa na kibiashara kidogo.
Mm.
Kwa hiyo alipoenda kule kidogo alipataga na matatizo ya ugonjwa.
Okay.
Lakini kipindi ipo kule sisi huko tulikuwa tujui nini kina msibu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Na kule Watanzania unajua tuna umoja sana tukiwa wapi. Yaani tunasaidiana sana. Ukisema mimi ni Mtanzania tu, ukiongea tu na ukimuonyesha kuna gamba fulani lipo hapa ndui, yani sisi tuna ndui.
Mm. Ah, ah.
Kwa kimwambia mimi Mtanzania tu unasaidiwa. Kwa hiyo Matumaini kuna Mtanzania kule alikuwa anamsaidia. Yaani aliumwa mpaka alishindwa hata kutembea, unajua. Simu zikawa zinapigwa huku Tanzania.
Okay. Mm.
Simu zikapigwa Tanzania, ikanipataga simu kwamba bwana kuna msanii mwenzako Matumaini yupo hoi anaumwa, sasa inabidi arudishwe Tanzania.
Mm. Mm.
Mimi nikabidi nikaongea na viongozi, kiongozi Chiki na umoja wetu wa comedy, wasanii wa vichekesho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukasema bwana mzetu anaumwa, sasa tutafanyaje jinsi ya kumrudisha? Kwa hiyo basi tukapanga harakati za kumrudisha Matumaini kutoka Mozambiki.
Mm.
Kwa hiyo
Na Mozambiki kule fuata nini?
si ndo harakati za maisha.
Mhm.
Si unajua tena sisi wasanii kwenye harakati pengine unaenda hapo unajua hapa sana soko litakuwa hivi, na kuna kazi alipeleka kule kwenda kuziuza. Unajua CD unanunua hapo ukipeleka kidogo nchi za wenzetu kidogo inakuwa kidogo kuna unafuu.
Mm.
Kuna kaela fulani kapo. Tofauti hapa
Na huko nje za nchi mnajulikana sana.
tunajulikana.
Okay.
Tunajulikana. Tunashukuru vyombo vyetu vya habari vimefika mbali sana.
Mm.
Mimi napigwa simu sometime mtu nani yupo kuna nio London huko yupo wapi? Yaani Tanzania kwambia tunakufuatilia. Hata tunaona vyombo vyetu hivi vya habari.
Sawa, ikawaje ilivyokuja?
Ikawaje Matumaini baada pale Matumaini tukapanga sisi harakati za kumrudisha. Tukaongea na viongozi na sisi wasanii wenyewe tukajitoa. Tukajitoa kwamba Matumaini tunamrudishaje, basi ikafanywa mambo ya tiketi kwenye gari kwa sababu alikuwa hawezi kukaa kwenye gari. Kwenye basi umbali mrefu kutoka Mozambiki shughuli hadi
Mm. Alikuwa anaumwa na nini pia?
yule iligundulika kwamba alivyoletwa hapa Tanzania moja kwa moja tulimkimbiza hapa Amana. Kumkimbiza Amana, madaktari kwanza walivyomuona tu unajua ilikuwa hali tofauti mbaya sana.
Mm.
Kufika pale kidogo madaktari wakasema kwanza huyu kabla ya matibabu mleteni hotpot. Hotpot lililojaa vitu vinono.
Mm. Mm.
Misosi misosi kidogo.
Ale. Mm.
Kwamletea pale nini akapiga. Baada ya siku alipompima vipimo akagundulika kwa Matumaini kwenye kama mapafu kwenye kulikuwa kama kuna ukungu. Sasa je, ukungu umeingizwa na nini?
Mm.
Moshi fulani kama kwenye. Kwa hiyo kweli akatibiwa pale, yani safi, na tunamshukuru nani January Makamba alikuwa naye alijitolea kidogo kumsaidia. Alikuwa kidogo kwa kipindi kile anakaa Yombo, kuna gari ilikuwa inamfuata inampeleka Mnazi Mmoja kwenye matibabu.
Mm.
Hivyo hivyo mpaka Matumaini akarecover. Sasa hivi yupo poa tu, yupo na afya yake. Kama unavyomuona.
Ile kutaka si kujinyonga nini ilitokea?
Kujinyonga kwenye mchezo, kwenye igizo.
So ya kweli kweli.
So kweli kwenye igizo moja mimi nilikuwa nampenda Matumaini. Sasa ili mimi Matumaini anikubalie kwa ujinga wangu, nikasema mimi nikijinyonga Matumaini atanikubalia. Mimi nikamwambiaje, nikachukua tai yangu zile ninaoigizia, nikafunga kwenye bunda la mpapai, lile bunda la mpapai ile. Nikafunga pale, nikamwambia Matumaini, Matumaini mimi huku nimesimama kwenye kiti. Nikamwambia Matumaini mimi najinyonga nusu, next week najimalizia.
Ulikuwa umejinyonga. Sasa maki ilizuka kabisa kwamba kama alipagawa hivi na hiyo kutaka kujinyonga kweli kweli hiyo.
Mna hiyo ilikuwa tu nani kiki za mtaani, kiki za mtaani.
Za mjini.
Kuna sometimes Matumaini anatengenezaga klipu fulani anatengenezaga mwenyewe.
Wewe mbona kama unakwepesha hapo bwana bwana.
Umesikia? Matumaini hakutaka kujinyonga, na Matumaini hana ushujaa wa kujinyonga kwa sababu hana ushujaa wa kujinyonga. Unajua kujinyonga ni kazi kubwa ndugu mtangazaji. Kwanza kujinyonga kipaji.
Ni nini ambacho kisababisha Matumaini atake kujinyonga? Kiwewe unajua unakwepesha jambo hapa.
Umesikia nikwambie?
Ngoja kwanza. Hizo zilitokea kabisa Matumaini kutaka kujinyonga.
Wewe ulizipata wapi?
Ni sababu gani? Taarifa zimesambaa sambaa.
Taarifa jamani. Unajua hapa Tanzania
Ni kwa nini anataka kujinyonga Matumaini? Mshikaji wako.
alitaka kujinyonga ilikuwa kwenye sini.
Acha kwenye sini ile ya live live ile.
Sasa siku nikwambia kitu kimoja. Siku ukipata nafasi hapa sasa nikwambie, siku ukipata nafasi
Hapo pana tatizo hapa unajua. Nafasi ndio nimepata leo hii kwa ajili yako wewe ndio ujibu.
mimi ni Matumaini.
Tutakiwa tuwe naye, bahati mbaya hakuwepo.
Tuwe na bahati mbaya ya
Sawa, sasa kwa nini alitaka kujinyonga? Na unajua taarifa zake.
Matumaini mimi ambazo taarifa ambazo ninazo Matumaini hakutaka kujinyonga, Matumaini kwenye sini alisema najinyonga nusu next week najimalizia.
Achana na kwenye sini.
Kweli.
Kiwewe bwana, kiwewe bwana.
Ila ndugu mtangazaji, ifikie kipindi kwamba Matumaini akija kufanya interview hilo swali libakishe. Akifika muulize kwa nini ulitaka kujinyonga, atacheka.
Sawa, kwa nini alitaka kujinyonga?
Mna hiyo kitu. Wewe Matumaini ajinyonge, anapenda ugali yule. Wewe.
Okay. Sawa sawa. Unapenda kweli, sawa sawa, unapenda sana. Yeah, of course nilikuwa naona hii ukichaa kucha wenu ndo maisha ambayo mnaishi siku zote hayo.
Da, no.
Angejinyonga kweli ungekosa nini katika maisha yako? Na ulishawahi kumwambia hivi wewe ujue ulitaka kukulikosea sana kitendo chako hiki?
Unajua Matumaini angetaka, yani kama huyu kwanza ashindwe na alegee, Matumaini hata kujinyonga. Na huyu kama angetaka kujinyonga huyu bwana huyu, mimi hilo siliafi kama angetaka kujinyonga.
Unamposti sana mzee baba wewe.
Samatta.
Samatta. Unamkubali kinoma noma.
Samatta anamkubali kutokana na aso zake kama za kwangu. Kwa sababu huyo jamaa ametokea, yani hicho ni kipaji. Hicho ni kipaji ambacho kimelelewa kwanza Tanzania, alafu jamaa ana bidii sana bwana Samatta. Yaani ukichukua historia yake inabidi Watanzania wengi wajifunze, au wanaotaka kuwa kama Samatta wajifunze sana, kwa sababu jamaa huyu naweza kusema ana mapafu sijui ya nini, yani kwamba jamaa achoki.
Wajifunze.
Hiki kichwa hichi analiinua taifa. Taifa sasa hivi tunajulikana.
Ili swala la corona nini nini na huko mbele wachezaji kama Uingereza pia wapo. Ulishamdm bro, uko salama huko?
Kumdm bado sijamdm, lakini itakuwa yupo salama kwa sababu vyombo vya habari sasa hivi yani kila pembe vipo live vikitangaza, lakini tunamwombea dua hayo matatizo yasimkute na wala isifikie hiyo timu wala kwetu sisi huku, atuepushie Mwenyezi Mungu mbali matatizo haya.
PNC nao ni mshikaji wako sana. Mlishawahi kuishi ghetto na PNC?
PNC hatujawahi kuishi ghetto, ila kwenye harakati za kikazi tushafanya sana. Tushafanya kazi na PNC, mimi na PNC tu tulishaendaga huku maeneo ya Morogoro wawili tukafanya show. Tunabandika posters jioni tunafanya show mimi na yeye. Ya, kwa hiyo ni rafiki yangu ile sana. Unajua sana ile. Ndio maana hata juzi kati ulikuja pale nani Mpo Afrika ulimkuta.
Kwa Inspector Harun kula biriani pale.
Na mimi ndo nilimshawishi. Nilimshawishi bwana njoo, nikamwambia Inspector Harun bwana anamuita PNC, PNC akaja. Kwa hiyo kila Jumapili
Na pale kwa Inspector nyinyi mnakaa mnapiga biriani bure pale. Au mnalipa nusu.
Tunanunua. Siku ya kwanza mimi nilikuwa mgeni mwalikwa.
Kwa hiyo kula bure.
Nilikula bure kuku wangu pale kanona kipaja hicho. Nilipiga pale mgeni rasmi. Sasa wewe ninunue, wewe chezea. Kwa hiyo siku nyingine hizi huwa tunamuungisha mkono. Kila Jumapili kwa hiyo unaenda pale namuunga mkono rafiki yangu. Hata ya mimi ubuyu wangu huwa nitampelekea ubuyu wangu.
PNC hayupo Sana kwenye game sasa hivi. Yaani wengine wanaweza wakasema alikuwa zamani, lakini hujui mtu anaweza karudi tena.
Anajipanga vipi?
Ukikaa naye kupiga naye story inamuumiza kiasi gani hii?
Inamuumiza kutokana na sasa hivi kuna vipaji vipya vinakuja kwa kasi. Watu walikuwa chimbo, unajua eh? Kuna watu sisi tunafanya hivi, kuna watu wapo chimbo na wanatuombea tushuke. Yaani mtu unajua yeye kuombea dua baya tu. Shuka nipande, shuka nipande. Kwa hiyo sasa anaumia kutokana na anaona kwamba sasa hivi mziki umebadilika, lakini mimi wanampa ile
Hope.
ile nampa matumaini kama jina la Swaiba wangu.
Unampa matumaini eh.
Usikate tamaa. Wewe unaweza. Na PNC kweli ana kipaji. PNC akiimba live, anaimba hivi. Mimi nishamshuhudia PNC anaimba na vyombo. Jamaa na sauti ile yenyewe. Jamaa ana kipaji unajua. Ila wadau wamwangalie kama kuna wadau wa mziki wamwangalie kwa sababu jamaa yule ni mkali sana. Yani talent yule talented kwamba yule jamaa ana uwezo. Unajua anaimba hivi. Yaani ukimsikiza hivi anaimba utadhani yenyewe imerekodiwa. Jamaa ni kipaji. Ndio nikasema wale wasanii wa zamani wale ni wasanii kweli yani. Sasa hivi mtu anakaa anakurupuka tu kama siku mitatu familia, you are good musician, you are go go. Wanamwambia aende siku mbili tatu, nyimbo kama Big G kitafuna utamu umeisha, mwisho siku ndo wale.
Lakini sasa hivi wanapiga mkwanja sana kuliko hao wa zamani.
Nani?
Wasanii wa sasa hivi, wanamuziki eh.
Wanapiga mkwanja? Pesa, wanapiga pesa. Pesa, muziki ni biashara. Ndio maana uweze sasa hivi ukakuta mtu nyimbo yake lazima iweke kwanza kwenye channel. Huwezi kukuta mara moja tu anaikimbizia kwenye television. Anaiweka huko, anajua huku kidogo watu ukiangalia viewers wale okay, anapata mshiko. Kwa wasanii wa sasa hivi kidogo wale wa zamani ndio wametengeneza njia kwa hawa wapya wapite.
Kwa hiyo sasa hivi watulie tu wale, waache sasa hivi.
Na wasiwasahau.
Washatengeneza. Wasijisahau wenyewe ama wasiwasahau?
Wao wanajitahidi kufanya kitu ambacho wanacho. Umeona, wanajitahidi. Lakini sasa ile kwamba unajua kizazi kipya na kizazi cha zamani, wao wapya wasiwadharau mablaza zao.
Sawa, wewe ushawahi kuongea peke yako kwenye maisha ya kawaida? Ushawahi kuongea peke yako?
Kuongea tu peke yako. Hiyo mbona kila siku sometimes wako wanaambia oh umedata.
Na mara nyingi ukiongea peke yako na discuss nini kwenye kichwa chako?
Na discuss maisha. NF. Sometimes mimi hadi toilet mwenzako. Mimi naongea hadi toilet. Sometimes unaongea toilet. Jamani. Sometimes eti mawazo anaenda Marekani, wewe mwenyewe upo Bongo.
Kama ukiambiwa ubadilishane akili na msanii mwingine tofauti, ungechukua akili za msanii gani?
Akili za msanii mwingine wapi sasa? Hapa Bongo.
Bongo.
Hapa Bongo jinsi ninavyoona.
Msanii wa tasnia tofauti yani. Hata kwa siku moja tu ukae nazo akili zake uzitumie kwa ajili ya kukusaidia katika maisha. Msanii gani ungechukua akili zake?
Amna we, mimi nibaki tuna akili zangu nazijua mwenyewe. Kwa sababu nikimpa za kwangu zitamchanganya.
Uchukue za kwake. Yeye siku hiyo hatoki, yeye hatoki.
Yeye chukue.
Unachukua tu za kwake.
Atoki yupo ghetto kalilako.
Kwa sababu akili zake zimetumiwa.
Yaani chukua za kwangu, yeye anabaki na empty. Yeye anabaki na kitu. Awe atakuwa matatizo. Chukui za mtu. Mimi nabaki na za kwangu. Nazijua. Yaani hizi za kwangu zinanisaidia mimi mwenyewe.
Zinakutosha.
Maamuzi yangu ya busara. Serikali yangu ni akili yangu. Yesu wangu na Maria. We.
Ajili ya damu bana Jazilu kutokea na Njota Masasi nasema wasanii tupo wengi, hatutoki kwa sababu pesa, nao hasa watu wa kusini. Nipe5 nilivyosikia sauti ya matumaini imenikumbusha sana marehemu Kinyambe. Wana tunakumbuka vipi hasa familia zao walizoziacha kama wanasanaa wenzao waliotangulia. Jamaa anaitwa Mtoro Paulo wa Manyata, Kongwa, Dodoma. KIWEWE unafeli wapi kaka? Mbona kama huwa upo vizuri kwa comedy? Huwa upo vizuri kwa comedy. Shaka Mudi pande za Tabora, Uyui, Msimba Center. Hii nafikiri kwa sababu anaona kama usogee hivi na upo vizuri. Unafeli wapi?
Huyo ni ananifuatilia sana itakuwa. Tunapana nikasema tunakuja. Asiwe na mashaka, tunakuja. Kaole kwanza inakuja, inarudi kiwe na matumaini, wanakuja. Kwa hiyo asija atapata vitu vyangu. Unajua sometime mimi nimeshtuka. Nimeshtuka. Sometimes sifanye sasa vitu kwa kuwanufaisha tu watu. Mimi nafanya vitu sasa hivi nifanye tu kibiashara.
Okay.
Kwa vitu mtu akinitaka sasa hivi yani aweke kabando kake, yani angalie kwenye kamtandao. Nipo kibiashara.
Sasa wale wasanii ambao walishatangulia mbele ya haki mnazikumbuka vipi familia zao, hususan wale wa zamani ambao fedha haikuwa sana?
Sasa kwenye hilo Kwenye hilo, kwa sababu sisi tuna umoja wetu. Maanake hapo kazungumzia pengine kwenye upande wa comedy, maanake alimtaja hapa Mwalimu Kinyambe kwenye upande wa comedy, maanake mimi na uongozi wangu wa umoja wa wachekeshaji Tanzania. Kwa hiyo ni maswali mazuri sana hata kama atajibu yeye na viongozi, kwa sababu mimi ni mwanachama kwenye hicho chama pia.
Lakini mnafanya hivyo.
Huwa tunafanya na huwa tunawakumbukaga. Ikifikiaga siku zao zile ambazo walitangulia, huwa tunafanyaga kama dua fulani na kuwakumbuka. Hiyo ipo.
Basi inshallah. Shukran sana Kiwewe bana. Sisi tunashukuru kwa kama una lolote hivi.
Asante. Kiwewe, wapenzi wangu, mashabiki zangu, Kiwewe Mchaga Kishumundu, Baba Solomoni Mchaga ambaye yeye inawezekana nikawa na duka vile vile, maana watu waseme siku nimefungua duka, wakasema sola kwako, sola kwako. Inawezekana hivyo. Kiwewe anakuja na matumaini, Kiwewe anakuja na wasanii wake akiwa Maija Juma, mabinti hapo. Nadhani wapo lakini hawaoni, watakiwa watawaona.
Hebu muonyeshe hapo kidogo wa binti waliomsindikiza Kiwewe.
Mabinti waliomsindikiza hao wamenona, unaona?
Kiwewe hoye.
Pale Kiwewe nani Maija Juma, kuna Lazia Saidi Mbali.
Au wamenona.
Si umeona wamenona miili yao hiyo.
Ah.
Kwa hiyo wamenona.
Simama tuone. Ah, wamenona.
Yesu, Yesu rua ngingo ndipo.
Okay. Okay. Okay.
Umeona?
Okay, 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 okay.
Okay, kwa hiyo wasikose kunifuatilia kwenye mtandao wangu wa Instagram Kiwewe Official. Pale ukinisearch Kiwewe Official, na wale ambao watahitaji kwamba wengine unajua wanahitaji sanaa, basi vile vile unaweza ukani DM, maana ku DM watu kwa wengine hawajui. Kwa hiyo unaweza kunifuata direct message na hapo tena itakuwa nimewaacha, au kunitafuta kuniambia kaka tunahitaji msaada fulani, kama tunaweza kusaidiana ili kuinua vipaji. Vile vile tunawakaribisha wasanii wenye fani tofauti tunawakaribisha.
Sawa.
YouTube Kiwewe Comedy, basi mnaweza pale mkanitafuta basi mkaniona. Nashukuru kwa time ya TBC FM, TBC Taifa.
Pamoja.
Na kubali sana.
Na mimi pia nakukubali mzee baba.
Mbona unanipaka mkono?
Ah, kwa hiyo ni mbali zaidi.
Okay.
Bana.
Yesu wangu na Maria, gigu ndipo gete lwa gigu kaponyuku enda kashtuka.
Kama ingekuwa ni mbali.
Mchaga Kishumundu hapa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.